Habari mpendwa, karibu Foodlovers. Leo nakuletea pishi zuri tamu la tambi za mayai au tambi zege kwa jina jingine. Ni pishi zuri, utafurahia na familia yako. Unaweza kwa kipimo ambacho mimi nimetumia, mnaweza mkala kuanzia watu wawili mpaka watu wanne. Mahitaji yetu ni tambi, nimetumia hizi tambi za kawaida zinapatikana madukani kama hizo. Nimetumia nusu pakti. Kuna karoti, hoho pamoja na vitunguu, vyote nimevisaga kwenye greta, mayai matano, mafuta vijiko viwili vya chakula, chumvi nusu kijiko pamoja na sukari vijiko vitatu. Utachemsha maji katika sufuria na kisha utaweka tambi zako na kuzichemsha kwa dakika 15 mpaka 20 mpaka pale tambi ambapo zitaweza kulainika. Wakati unachemsha tambi utaziwekea sukari pamoja na mafuta kijiko kimoja cha chakula ili tambi zako zitakapoiva zisiweze kushikana na zilainike vizuri. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, bonyeza neno subscribe hapo chini na kisha ubonyeze kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Tambi zako zikishakuwa zimelainika na ziko tayari zimewiva, utazichuja na kisha utawekea maji ya baridi kikombe kimoja ili kuzifanya ziweze kuchambuka na zisishikane, na utaziweka kando kuziacha zipoe kwa dakika chache. Ukipenda video hii usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare na marafiki zako, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu. Baada ya kuweka tambi zako pembeni zipoe, utaandaa viungo vingine, utagonga mayai na kuyaweka katika bakuli ya kuchanganyia, kisha utakoroga na kuhakikisha yanachanganyika vizuri kabla ya kuongeza viungo vingine ambavyo itakuwa ni chumvi. Utaweka mchanganyiko wako wa kitunguu, hoho pamoja na karoti na kisha utamimina tambi zako ambazo zimepoa. Jitahidi usiweke tambi ambazo ni za moto. Tambi zako zinapaswa kupoa kabla ya kuchanganywa katika mchanganyiko huu. Utazichanganya pamoja vizuri kama nilivyoonyesha hapo kwenye video mpaka zitakapochanganyika zote na kuwa zimeshika na mayai vizuri. Utaandaa kikangio chako na kuweka mafuta nusu kijiko kama kikangio chako ni non-stick. Kama kikangio chako kinashika chini utaweka mafuta mengi kidogo zaidi, lakini kama hakishiki utaweka mafuta machache, na kisha utaweka mchanganyiko wako wa tambi ambao tayari umeuchanganya na viungo vingine vyote. Tambi hii inapikwa kwa moto wa chini sana. Hupaswi kupika kwa moto mkali kwa sababu itaungua na haitakuwa imeiva vizuri katikati. Kwa hivyo unapaswa upike kwa moto mdogo sana muda wote, kuanzia unapoweka kikangio jikoni mpaka tambi yako itakapokuwa tayari. Hakikisha unaweka tambi yako vizuri na kuisambaza katika kikangio chote kizima, na kisha utaifunika na kupika kwa dakika 7 mpaka 10 kwa moto wa chini. Kama kikangio chako hakina mfuniko wa hapo hapo, unaweza ukaweka mfuniko wowote ambao unatoshea kufunika kikangio chako vizuri. Tambi yangu hapo ni baada ya dakika kama 7 8, naona iko tayari, kwa hivyo naigeuza kuweka upande wa pili. Utaweka sahani juu ya kikangio na kuigeuza. Kama mnavyoona upande wa kwanza tayari umeiva. Nitaiweka upande wa pili na kuifunika na kuipika tena kwa dakika 7 mpaka 8 au 10 mpaka pale ambapo upande wa pili pia itakuwa imeiva. Itakapoiva kwa pande zote mbili, kwa uhakika hata katikati tayari pia itakuwa imeiva. Ningependa kuwakumbusha wapendwa, hakikisha unaipika kwa moto mdogo na kwa dakika kuanzia 5 na kuendelea, kwa sababu ukipika kwa moto mkali itaonekana kama imeiva kwa nje, lakini kwa ndani katikati itakuwa bado ina mayai ambayo hayajaiva. Kwa pika kwa moto wa chini na ipike kwa muda mrefu kidogo ili iweze kuiva vizuri nje na ndani. Kitu kingine pia ni kwamba tambi zangu nimeziwekea sukari kwa sababu napenda tambi za sukari. Kama unapenda tambi za chumvi, unaweza ukapika kwa kuweka chumvi peke yake bila kuweka sukari. Kwa hiyo ni chaguo lako, lakini tambi zenye chumvi pamoja na sukari huwa zinakuwa tamu sana. Tambi yangu iko tayari kama hivyo na tunaikata tuiangalie katikati Imeiva vizuri kabisa mpaka ndani. Ili ni pishi zuri ambalo utafurahia kama utakula na familia, utakula peke yako au utapika kwa ajili ya biashara, linafaa sana. Asante kwa kuangalia video yangu.